Mimi kwa majina naitwa Hassan Mtunzi, afisa mahusiano wa Grumeti Fund. Hapa nitazungumzia Grumeti Fund, lakini kabla ya Grumeti Fund nitapenda kuzungumzia Grumeti kwa ujumla. Wengi wenu nje mmekuwa mkiona magari yameandikwa Grumeti Fund, mengine yameandikwa Singita Grumeti Reserve, mengine yameandikwa GC kwa maana Grumeti Construction, na machache yameandikwa Grumeti Air. Pale mlimani kuna makampuni manne. Kampuni ya kwanza inaitwa Grumeti Construction. Kwa watu ambao wanaishi karibu karibu, nadhani mnaona maroli yale makubwa ya mchanga, mnaona matrekta. Hiyo ni kampuni inayojitegemea inaitwa Grumeti Construction. Ina uongozi wake, wa watumishi wake, kila kitu chake, na kampuni ambayo inajitegemea kama nilivyosema awali. Kampuni nyingine ambayo ipo inaitwa Grumeti Reserve Limited. Hii kampuni ya Grumeti Reserve Limited ni kampuni ambayo imejiwekeza kwenye uhifadhi wa wanyamapori, kwa maana inamiliki maeneo ambayo yana wanyama, lakini pia ina lodge hoteli ile ukisikia VIP, japo VIP sasa hivi haipo, ilikuwa ni zamani, sasa hivi inaitwa Sasakwa Lodge. Kuna Mara River Tented Camp, kuna Serengeti House, kuna Kilima, zote hizo ziko chini ya Grumeti Reserve. Hiyo kwenye Grumeti Reserve Limited kuna kaneno kingine huwa kanatokea kanaitwa Singita. Na kenyewe napenda nikaongelee ako kaneno ka Singita ni kaneno ambako kametokea Botswana, South Africa. Mwekezaji huyu ambaye amekuja kuwekeza hapa kwenye Grumeti Reserve Limited pia amewekeza South Africa na Botswana. Kwa hiyo kule kwa Botswana wanatumia neno Singita, hawatumii neno Grumeti. Lakini kwa ushirika kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, kwa hiyo kale kaneno kama pia na huku ni wadau wa utalii. Kwa hiyo ndio maana utakuta na neno Singita Grumeti Reserve, au unaweza kukutana na neno Singita yenyewe, au ukakutana na neno Grumeti Reserve Limited yenyewe. Kampuni ya tatu, kampuni ya nne, nimeanza na Grumeti Construction, nimekuja na Grumeti Reserve au hiyo Singita. Kampuni ya tatu ni Grumeti Fund. Hii Grumeti Fund au nizungumzie mwishoni, ngoja niongee nyingine ya tatu, hii Grumeti Fund nitazungumza mwishoni. Grumeti Airline ni kampuni nyingine inayojitegemea. Hii Grumeti Airline yenyewe inahusika na kusafirisha wageni na watu mbalimbali kwa kutumia ndege. Ni kampuni inayojitegemea pia, kama nilivyozungumza, ina management ya kwake, ina ndege za kwake, inaitwa Grumeti Airline. Sasa ya mwisho ambayo inafahamika sana kwa jamii ni Grumeti Fund. Hii Grumeti Fund ni shirika lisilotengeneza faida. Nasema hivyo kwa maana Grumeti Fund haifanyi biashara. Grumeti Fund inategemea hela ya wadhamini donors ili iweze kusaidia kwenye jamii. Malengo mawili ya Grumeti Fund iliyonayo ni kuhifadhi wanyamapori na kusaidia jamii zinazozunguka hifadhi za wanyamapori. Kwa kama unavyoona, haifanyi kwenye faida. Ikitoa elimu vijijini hailipwi, ikitoa msaada wa kuchimba visima hailipwi. Kwa hiyo hiyo ndo Grumeti Fund. Nitajikita sana kwenye Grumeti Fund. Grumeti Fund yenyewe hiyo hiyo, pamoja na hayo malengo yake mawili iliyonayo, kwa management yake ina general managers wawili. Nadhani mtakuwa labda kama baadhi mnawafahamu. Kuna general manager mmoja anaitwa Meti, anafahamika kwa Meti, ni mzungu, na general manager mwingine ni Mtanzania mwenzetu anaitwa Noeli Bise. Sasa kwa Noeli Bise anasimamia department 4. Hivyo hivyo na kwa Meti anasimamia department 4. Kwa Noeli Bise kuna department ya kwetu watu wa relationships. Sisi tuko kwa Noeli Bise ambayo meneja wetu ni David Mwakasile. Kuna department nyingine inaitwa Research and Monitoring au RM kwa kifupi. Hii inahusika na kumonitor wanyama tembo. Kama umeshawahi kusikia Tembo wamewekewa collaring, wamewekewa tracking kwamba akienda kijijini anarudishwa. Hiyo yote iko chini ya huyo Noel Mbise. Kuna department nyingine inaitwa RISE. Hii RISE inahusika sana na kusaidia wananchi, lakini wale wale ambao wako mavyuoni wanasoma, inawasaidia katika kufanya research zao. Yenyewe inajikita sana kwenye issue za research. Chini ya Noel Mbise huyo huyo kuna hiyo ya mwisho inaitwa COP au Community Outreach Program, ambayo meneja wake ni mama mmoja anaitwa Madam Frida, nadhani mtakuwa mnamfahamu baadhi yenu. Kama walivyozungumza, kuna walimu wote hao wako chini ya hiyo COP, Community Outreach Program. Hiyo yenyewe kama nilivyozungumza inasaidia kwenye ishu ya elimu hiyo, kama kusponsor wanafunzi. Nadhani baadhi ya vijiji mnajua kuna wanafunzi ambao wanasomeshwa na Grumeti, wote wako chini ya hiyo Grumeti Fund kwenye hiyo department ya COP. Tukitoka kwa huko tukirudi kwa upande wa huyo niliyemzungumza mzungu Matt Perry. Huyo Matt na yeye ana department zake ambazo ni kuna law enforcement, na unaonaga magari yamejaa maaskari wako kwenye department ya law enforcement ambayo inaongozwa na mzungu pia anaitwa Wesen. Wenyewe ndio kupambana na majangili, kazi zao ni wa watu wa law enforcement, lakini pia na kushirikiana na taasisi za kiserikali katika kupambana na au majangili au wanyamapori. Chini yake pia kuna department nyingine hiyo Meti inaitwa RC. Hiyo RC wenyewe wanadili na special projects. Ukisikia faru anakuja ni kwa huyo huyo Meti. Ukisikia tembo amekuwa kitu fulani ni kwa huyo huyo Meti na nyingineyo. Sasa Grumeti sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi za serikali, lakini pia na jamii ambayo sio taasisi za serikali. Nikizungumza taasisi za serikali, kwa mfano kama kwa department kama ya kwetu sisi ambao ndio tunaingia sana nje, tunadili sana na wadau wetu ambao ofisi halmashauri ya wilaya Serengeti, halmashauri ya wilaya ya Bunda, halmashauri nyingine zinazopatikana kwenye mkoa wa Mara. Lakini pia tukitoka halmashauri tunadili na maskari polisi, tukianzia kwa bosi wao mkubwa mpaka vituo vyote vidogo vidogo, tunafanya nao kazi kwenye mahusiano, tunafanya kazi na mahakama, tunafanya kazi na jamii zote kwa ujumla. Zungumza katika kutengeneza mahusiano yetu, ndio hiyo hiyo tunasaidia hizo scholarships, tunasaidia labda shule fulani kuna kitu fulani kinahitajika, tunaangalia mfuko wetu kama unaruhusu.